ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Mfano mdogo watu waweze kunielewa. Nishamaliza hotuba yangu. Wakati mmoja najaribu kutoa wazazi malezi wanavyolea watoto wao kwenye majumba, ambavyo hawawachunguzi na kuwajua tabia zao halisi ni zipi. Wakati mmoja ustadhi wangu Allahu yarhamuhu akiwa amepanda gari kutoka sehemu ya Mtwapa, wale wa Mombasa huenda wakajua, lakini wale wa Nairobi huenda wanasikia. Kutoka sehemu ya Mtwapa kwenda town, akiwa pale mbele kwenye Nissan au matatu ile ndogo, aliingia dada, mashaallah, kavaa jilbab, ukimwangalia hata ngozi hii huioni. Ustadhi alijifakhiri sana. Ustadhi aliamua kujionyesha kwamba sisi ndio Waislamu. Akatoa vitabu vyake pale mbele kwa dereva, ikawa anasoma soma vile vitabu vyake pale, akijua mashaallah, nimekaa na ukhti fil islami, dada yangu katika Uislamu ambaye mwenye dini safi. Lakini kumbe usilolijua ni usiku wa kiza, tena kinene kabisa, giza totoro. Walipofika sehemu ambayo inaitwa Tembo Disco, Tembo Disco, hapo ni sehemu ya starehe na anasa mbalimbali tu. Walipokuwa wameanza kukaribia na hiyo sehemu, ukipita borabora hapo, binti alianza kutoa kimoja baada ya chengine. Angalieni malezi haya. Binti alitoa kimoja baada ya chengine. Jilbab ikatolewa, ikakunjwa vizuri, ikatiwa kwenye kijihandbag. Baibui ni lile la vifungo kuanzia hapa mpaka chini, lilipigwa brrr. Akajisegasega, akalikunja, akalitia ndani ya handbag. Ustadhi akija akifanya hivi, subhanallah, kumbe ndani ni mtihani tu. Nguo aliyoivaa chini kwa lugha ya Kiswahili inaitwa kibiriti ngoma, lakini lugha yenu mnaita miniskirt. Iko hapa Sheikh, karibu na TV. Hapa upande wa juu alivyovaa, kavaa tumbo cut, tumbo lote hili liko nje, shekhe wangu. Sasa wewe niambie, kama wewe ndio yule shekhe, vile vitabu ungevitupa dirishani ama ungevifanya nini? Wapenzi katika imani, tuweni makini na malezi ya watoto wetu. Baba na mama, tufuatilie malezi ya watoto wetu vyema, kwa sababu mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mama, kabla binti yako hajatoka, mchunguze na umwangalie kavaa nini na anaenda wapi, anakutana na nani. Lakini leo ni ulimwengu wa utandawazi. Mtoto ana uwezo wa kuondoka nyumbani bila ya kumwaga hata mzazi. Na imefikia pabaya leo, mtoto wa kike anakuja na boyfriend ndani ya nyumba, lakini baba mama hana usemi wowote. Ukimuuliza anakwambia ashakuwa, ashakuwa ni mtu mzima, utamwambia nini? Ndugu yangu katika imani, kullukum rai wa kullukum mas'ulun an raiyati, nyote ni wachunga na nyote mtakwenda kuulizwa kwa kile mnachokichunga. Na baba ni mchunga katika familia yake, na mama kadhalika ni mchunga katika familia yake. Kama leo wajiona kwamba hutaki kujua, Kesho utakwenda kutaka kujua, yauma yafiru lmaru min akhihi, utamalizia mwenyewe. Wapenzi katika imani, ninachoomba ni kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu kuyafanyia kazi haya niliyoyazungumza, ili yaweze kutusaidia katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي